Napenda kuwakaribisha katika hii press briefing ambayo tumeweza kuwaita hapa ili tuweze kuzungumza na Watanzania. Mimi naitwa ndugu Julius Sande Mtatiro, dhamana yangu ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Jambo la kwanza nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu maandalizi ya hali ya usalama ya wilaya ya Shinyanga kuelekea kwenye zoezi maalum ama siku maalum ya upigaji kura ambayo ni Jumatano tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025, ambapo katika wilaya ya Shinyanga upande wa serikali tunayo majukumu ya kusimamia ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao. Na hii tunafanya kila siku, lakini ina umuhimu zaidi katika siku ya upigaji kura. Wilaya yetu ya Shinyanga kama mnavyofahamu ina halmashauri mbili kwa maana ya Shinyanga Manispaa na halmashauri ya Shinyanga. Lakini pia tuna majimbo matatu ya uchaguzi ambayo yatakuwa yanashiriki uchaguzi. Vyama mbalimbali vimeweka wagombea ubunge katika majimbo hayo kwa maana ya jimbo la Solwa na jimbo la Itwangi ambayo yako halmashauri ya Shinyanga na jimbo la Shinyanga mjini ambalo ndio hili eneo la Shinyanga Manispaa. Ukiachilia majimbo hayo matatu ya uchaguzi, lakini tunazo kata 43 ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Vyama mbalimbali vimeweka madiwani katika hizi kata 43 kwa maana ya wagombea udiwani, na kata 17 zinatokana na eneo la Shinyanga Manispaa pamoja na kata 26 ambazo zinatokana na eneo la halmashauri ya Shinyanga kwa maana ya kata majimbo ya Solwa pamoja na jimbo la Itwangi. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo yetu ambayo yanashiriki katika uchaguzi. Lakini pia tuna vituo vya kupigia kura ambavyo nimejulishwa viko 1007 kwa idadi. Kwa maana ya jimbo la Shinyanga mjini nimejulishwa pana vituo vya kupigia kura 391. Jimbo la Solwa nimejulishwa kuna vituo vya kupigia kura 364 na jimbo la Itwangi nimejulishwa pana vituo vya kupigia kura 252. Na hivi vituo vyote vya kupigia kura vimetapakaa kwenye mitaa 55 ambayo inapatikana kwenye wilaya ya Shinyanga na vijiji 143. Hivi vituo 1007 viko katika hayo maeneo. Sasa nini upande wetu kama serikali tunafanya, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama mwenye dhamana ya usalama wa eneo lote la wilaya ya Shinyanga, tumehakikisha tunaweka ulinzi wa kutosha katika haya maeneo yote ya kupigia kura, lakini pia kunakuwa na ulinzi wa kutosha katika vijiji vyetu mbalimbali. Kwa hiyo nataka niwaombe na niendelee kuwasihi wapiga kura wote ambao wamejiandikisha waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika vituo ambavyo wamejiandikisha, kwa sababu hali ya wilaya ni shwari na hatutarajii kwamba patakuwa pana mwananchi yeyote mmoja miongoni mwetu ambaye anaweza kuattempt ama kujaribu kufanya vitendo vyovyote vya kuvunja amani ama makosa ya jinai, na tumekuwa tuna taratibu hizo. Mimi mwenyewe bahati nzuri nimefanya ziara katika tarafa mbalimbali na nimekutana na makundi mbalimbali ya bodaboda, bajaji, maguta na vijana katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, na tumezungumza na vijana na vijana wamenihakikishia kwamba wako tayari kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, na wao watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanalinda amani ya wilaya yetu. Lakini nataka tu kuendelea kusisitiza kwamba wakati kampeni zitakuwa zinahitimishwa kesho mpaka tarehe ya leo, toka vyama mbalimbali vimekuwa vikifanya kampeni katika wilaya ya Shinyanga, hatujapata rabsha yoyote, hatujapata tukio lolote la uvunjifu wa amani, hatujapata tukio lolote la vitendo vya makosa ya jinai ambavyo vimetokana na mazingira ya kampeni. Kwa hiyo vyama vimefanya kampeni zao kwa amani na utulivu, na tarehe 29 Oktoba kazi ya kupiga kura itakwenda kufanyika kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kwa upande wa wilaya ya Shinyanga tuko shwari na tunaendelea vizuri. Lakini pia nilipenda nitumie fursa hii ili pia kuweza kutoa wito kwa sababu ni kweli kwamba pamoja na kwamba Shinyanga tuko shwari na hatuna tatizo lolote, lakini ukifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii unaona kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu aidha kutishia ama kusema kwamba siku ya uchaguzi watajihusisha na vitendo vya vurugu na kadhalika. Sasa bahati nzuri sio Shinyanga, lakini Shinyanga ni sehemu ya Tanzania na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo nataka tu nitoe wito kwa Watanzania wenzetu mahali popote pale walipo kwamba taifa hili limekuwa likifanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Toka tulipopata uhuru tumeshiriki uchaguzi toka mwaka 65, tumeshiriki uchaguzi mwaka 70, mwaka 75 na mwaka 80. Lakini pia tumekwenda kushiriki uchaguzi mwingine mwaka 85, tumeshiriki uchaguzi mwaka 90 na tukashiriki uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995. Na tokea hapo tumekuwa tukishiriki uchaguzi 2000 tumeshiriki uchaguzi, 2005 tumeshiriki uchaguzi, na 2010 na 15 na 2020 tumeshiriki uchaguzi mpaka tunafika hii 2025. Mimi bahati nzuri ni wakili na ni mwanasheria. Kwa mujibu wa sheria zetu na hata katiba ya nchi yetu, hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya kuzuia uchaguzi. Hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya kuzuia uchaguzi. Kwa mfano, mtu mwenye mamlaka makubwa kabisa katika nchi yetu anakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana uwezo wa kuzuia uchaguzi usifanyike, isipokuwa kuna taratibu, labda nchi iko katika vita na atafuata taratibu maalum, bunge litahusishwa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa mfano rais pamoja na mamlaka yake yote hawezi tu kuamka akasema kwamba uchaguzi hakuna. Hakuna kitu kama hicho kwenye taifa letu. Sasa unaweza ukaimagine kama mtu mwenye mamlaka kama rais wa taifa hana uwezo wa kuzuia uchaguzi usifanyike, ni nani mwingine ambaye anaweza akawa na mamlaka ya kuzuia uchaguzi kwenye taifa? Hili ni jambo la kikatiba, na hata rais mwenyewe anaongoza nchi kwa kufuata katiba inasema nini. Kwa nataka tu kusisitiza kwamba ukiwa Mtanzania wa kawaida, ukiona kwamba hata mkuu wa nchi hana mamlaka ya kuzuia jambo fulani kwa sababu liko kwa mujibu wa katiba, wewe mwananchi wa kawaida lazima uchukue tahadhari za hali ya juu. Asije akakudanganya mtu kutoka mahali popote kwamba wewe una uwezo wa kwenda kuzuia uchaguzi usifanyike. Sana sana utakuwa unatafuta madhara, kwa sababu kwa uzoefu wangu pia ni kwamba ukiattempt kuzuia uchaguzi, maana yake ni kwamba unailazimisha ama unataka nchi isifuate katiba yake, isifuate sheria zake ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kwa kawaida utakutana na vyombo ambavyo kazi yake ni kulinda katiba, kazi yake ni kulinda sheria na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Wala hautakutana na mtu mwingine, maana mtu mwingine anaweza akadhani kwamba labda atakuwa anakutana na watu mbalimbali. Hapana, utakutana na hivi vyombo, na probably ukikutana na hivi vyombo, kwa uzoefu wangu, vitakuchukulia hatua mbalimbali. Kwa hiyo nataka niendelee kuwashauri Watanzania kwamba amka tarehe 29 uende ukapige kura. Lakini lingine katika hilo eneo, ninafahamu kwamba wale vinara ambao wanahamasisha sana Watanzania wasiende kupiga kura, na wengine wanasema kwamba Watanzania tukiamka tarehe 29 twende tukachukue nchi yetu, nchi yetu labda imetekwa na watu wachache na kadhalika na kadhalika. Most of these people, sehemu kubwa ya hawa watu ukifuatia profile zao hawaishi Tanzania. Yaani mimi ambaye nazungumza hapa ndio naishi Tanzania hapa. Wazazi wangu wako hapa Tanzania, watoto wangu wako hapa Tanzania, familia yangu iko hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona the difference Kuna mwingine anazungumza huko anasema tuandamane, tufanye vurugu, tuchukue nchi yetu. Tena mwingine anatamka maneno ambayo actually ni treasonous. Ni maneno ambayo ni kama vile una attempt labda kutaka kupindua nchi. Ndio unaweza kusema tuchukue nchi yetu. Sababu nchi hii haiwezi kuchukuliwa na mtu yeyote. Nchi hii ina utaratibu wake wa kikatiba. Kila baada ya miaka 5 inafanya uchaguzi wa kuchagua madiwani, mbunge pamoja na rais. Na chama kinachoshinda ule uchaguzi kinakwenda kuunda serikali kwa mujibu wa katiba. Na masuala mengine baada ya kuunda serikali yanaendelea. Kwa hiyo katika nchi yetu hatuna temi ya kusema wananchi waamke waende wakachukue nchi. Yaani sana sana labda wanataka kutengeneza vikundi vya wahuni mbalimbali, waamke kwenda kufanya vurugu maeneo mbalimbali, kwa hiyo the so called kwenda kuchukua nchi. Alafu wakichukua hiyo nchi wanamkabidhi nani? Kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, taratibu na sheria ambazo zipo. Na hizo ndio lazima zifuatwe. Kwa hiyo naamini kwamba Watanzania ni watu wenye akili timamu na ambao wanajitambua vya kutosha na ambao wanatambua kwamba kufuata kampeni ya watu ambao labda wako Ulaya, wako Marekani na maeneo mengine na kutaka kuifanya hiyo utekelezaji kwenye nchi yao ni jambo ambalo haliwezekani. Nataka nitoe challenge, sababu kidogo mimi nina uzoefu kusema mambo ya maandamano, mimi nina uzoefu nayo. Unapoitisha maandamano, lazima wewe ambaye umeitisha maandamano uwepo kwenye maandamano. Yaani huwezi ukaitisha maandamano wewe uko Marekani alafu unataka watu waandamane Tanzania. Ama mimi niko hapa Tanzania naitisha maandamano Marekani. Ama mtu yuko Uingereza anaitisha maandamano Tanzania. Hakuna maandamano ya namna hiyo. Kama kweli you are serious na unasema wewe ni mpiganaji ama mwanaharakati, unasema unaitisha maandamano, itisha maandamano alafu tukuone wewe uko front line unakwenda kuandamana. Funga safari hata kama ni kutoka nje ya nchi huko. Kama una hela za tiketi unaweza tukakuchangia, sababu wewe ni mwanaharakati, labda unataka kuitisha maandamano Tanzania. Kwa hiyo funga safari. Mimi uzoefu wangu na maandamano, ni kwamba ukiitisha maandamano, wewe kiongozi uliyeitisha maandamano ndio utakuwa mstari wa mbele pale. Kwa hiyo huwezi ukaita maandamano ambayo wewe haupo. Hayo sio maandamano, labda ni uhuni. Pia na kuna watu wengine tukizungumza haya wanasema huyu anazungumza haya kwa sababu labda ni mkuu wa wilaya amepewa nafasi na kadhalika na kadhalika. No, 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 no. At first place mimi ni Mtanzania. Mimi nimekuwa Mtanzania kabla sijawa mkuu wa wilaya. Na hii nafasi kama hiyo ya ukuu wa wilaya ni nafasi ambayo ukipewa na Mheshimiwa Rais amekuamini, amekukabidhi jukumu la kufanya, baada ya miaka 5 kama atakuhurumia na ukakaa kwenye ile nafasi, rais ana watu wengine ambao atakuja kuwapatia ile nafasi. There is no mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ambaye amekaa kwenye nafasi zetu hizi kwa miaka 30, hayupo. Utakaa katika kipindi fulani utawapisha wengine. Kwa hiyo ukiondoka kwenye nafasi unarudi kuwa Mtanzania. Kwa hiyo mimi nazungumza haya sio kwa sababu ni mkuu wa wilaya, nazungumza haya kwa sababu nikitoka kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, nikirudi mtaani kwenda kwetu kuchunga ng'ombe, kuangalia familia yangu, kuangalia biashara zangu, kushughulika na mambo yangu ya kitaaluma, lazima nikute Tanzania yangu iko vile vile, nikajiunge na wenzangu tuendelee kuishi. Ndio maana nazungumza haya, maana mwingine anaweza akawa anadhani kwamba tunazungumza kwa sababu sisi tuna nafasi fulani. Hapana. We are not talking because we are having certain positions in the government. No, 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 not at all. We are speaking because we are Tanzanians. Tunazungumza kwa sababu sisi ni Watanzania. Sote tumezaliwa, tumekuwa katika hii nchi. Nyerere akatukabidhi nchi salama, Mwinyi akatukabidhi nchi salama, Mzee Jakaya akatukabidhi nchi salama, Mzee Kikwete akatukabidhi nchi salama, Mzee JPM akatukabidhi nchi salama. Dr. Samia amekabidhiwa nchi salama. Baada ya miaka 4 nchi inaendelea kuwa salama na inaendelea kupata maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo hatuna nchi nyingine ya kwenda, ni hii ya kwetu. Ndio maana nasema there is no way kwamba mtu yuko ughaibuni anasema anataka sisi tuandamane Tanzania, alafu yeye hayupo. No, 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 no. Hamna kitu kama hicho. Wanataka kuwatoa wito, mimi kama kijana wa Kitanzania kuendelea kutoa wito kwa vijana wa Kitanzania ambao baadhi yao katika mikoa mbalimbali wanahamasishwa wajihusishe na vitendo vya uvunjifu wa amani, kwamba don't do that. Na huku kwetu kama hapa Shinyanga nimezungumza na vijana, sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, watu wajipange, wapige kura, warudi kwenye shughuli zao za uzalishaji wa mali na kutafuta vipato vyao na kujenga vipato vyao. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza la mwisho katika eneo hilo hilo, kama kutoa ushauri, ukifuatilia Unaweza ukakuta kwamba baadhi ya vyama vya siasa vimekabidhi mamlaka yake kwa the so-called wanaharakati, kwa sababu a political party must have an agenda, na lazima hicho chama cha siasa kirun agenda. We have some of the parties, tuna baadhi, kwa uzoefu wangu, tuna baadhi ya vyama ambavyo hivi sasa vimeondoka katika ajenda zake za msingi, sasa vinaendeshwa kwa pressure za wanaharakati. Ndio maana unaweza ukakuta mtu labda yuko labda Ubelgiji ama Canada ama Uingereza anatangaza maandamano Tanzania, alafu hata ukienda kwenye mitandao ukifuatilia unagundua baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanasupport yale maandamano na wanahamasisha wanachama wao kwamba ikiwezekana tukashiriki kwenye yale maandamano. Kwa hiyo unaona hivi vyama vimeshajisubject kwenye pressure za wanaharakati. And I gonna tell you this, kwa uzoefu wangu pia wa kisiasa, chama chochote cha siasa kikijisubject na kikajiweka kwenye mikono ya wanaharakati, hicho chama hakiwezi kikaenda mahali popote, kwa sababu mwanaharakati na mwanasiasa ni watu wawili tofauti kabisa. Mwanasiasa ni mtu ambaye anaweza akakuta watu wanapigana hapa, mwanasiasa akawaachanisha. Mwanaharakati akikuta hapo watu wanapigana, anaweza akataka wapigane na wauane kabisa. Ama tofauti nyingine ndogo, unaweza mtoto amegongwa na gari amefariki, mwanasiasa akifika atataka kuja na solution za lile eneo ili ajali nyingine isitokee. Lakini mwanaharakati akifika anaweza kuambia watu wote wa kile kijiji wavue nguo walale pale barabarani kuhakikisha kwamba mtu mwingine hafi. Sasa unaweza ukaona mwanasiasa ni mtu ambaye anafikiri kwamba lazima tutafute majawabu ya matatizo ya watu huku watu wakiendelea na maisha yao. Lakini mwanaharakati yeye anaamini kwamba hapa lazima tupasue ukuta tupite. Sasa there is no a political party that can be running by the pressures from activists. Kwa hiyo nataka tu niwakumbushe kwamba kuna vyama mnaweza mkaanza kuona vinapoteza uwezo ama vinapoteza nguvu katika nchi kwa sababu ya kukubali wanaharakati waongoze vyama. Chama cha siasa kinaongozwa na wanasiasa wenyewe wanajifungia. Chama cha siasa kiongozwe na wanaharakati. Kwa hiyo nitaka kutoa hiyo.